Mheshimiwa Waziri, kesho saa 8 nitakuwepo hapa kusoma ripoti.
Sio hapa, takuwa TCRA.
Alafu na nyinyi mmetisha, mmekuwa kama TRS, mmekomaa. Ndugu zangu, na mimi niungane na mwenyekiti, niungane na Mheshimiwa Waziri Nape. Kwa kweli kitendo kilichotokea kinatakiwa kulaaniwa. Hii sio Tanzania ile ambayo sisi wote tulikuwa tunaitarajia au tunaitarajia mpaka sasa, kwa maana hatujakata tamaa, na ndio maana tuko hapa ili kunyoosha mambo kama viongozi ambao nyinyi mmetuchagua, sisi ni wawakilishi wenu. Shambulio lililofanywa jana sio kwa Clouds, limefanywa kwa industry, limefanywa kwa uwekezaji. Mimi ni shuhuda wa uwekezaji wa Clouds toka wako pale Kitega Uchumi studio, kuna kiti kimoja cha plastiki tunaenda kuhojiwa pale. Stafu sijui wako sita sijui saba, lakini leo hebu angalia kundi la stafu lilokuwepo hapa mbele, alafu mtu anataka kuja kuvuruga kwa dakika 2 ajira hizi. Hao masela wengine wanaonekana na vifua hapa kabisa, wakitoka hapa watatukaba huko mitaani. Sasa unakuwa umesaidia nini? Kwa hiyo hichi kitendo tunakilaani wote, mimi kama waziri kivuli pia nakilaani. Na kwa kweli yani sijui hata nifanyaje, sijui yani unashindwa kuelewa hii nchi sasa hivi inakwenda wapi. Kamati inasubiri kufanya mambo yake, lakini mimi namshauri rais tu ili kujenga imani hii kukata tamaa isije ikahamia kwake kwa kumuona asimamii mambo fulani fulani, anaacha end with impunity. Anatakiwa tu baijana leo asubuhi Makonda kutakiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana. Sijui ni Makonda, sasa sina uhakika ni Makonda au Bashite. Asante sana.